Habari mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri. Ni leo niko na somo ambayo tutakwenda kushiriki pamoja na wewe. Ninaomba hapo hapo mezani ulipo au kama uko njiani unatembea huko kwenye gari lako, nisikilize. Tutakwenda kuanza kwa maombi afu tutaendelea na somo letu. Mtakatifu ketie mahali pa juu, ninayo kila sababu ya kutukuza na kukushukuru. Asante kwa wakati huu ambako tunaenda kushiriki maneno yako. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji anayetazama, Mungu wetu ukakutane naye, ukaseme naye. Tuamini neno lako linalo uzima. Wewe hulituma neno lako ili tupate kupona, likawe na uponyaji katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Amina. Leo tutakwenda kushiriki maneno ya Mungu kutoka katika Biblia. Kwa majina yangu ninaitwa Madam Leticia au Mrs. Mussa, ni mke wa mume mmoja na watoto watatu ambao Mungu amenibarikia. Leo tutakwenda kushirikiana maneno ya Mungu. Ninaamini mwisho wa somo hili au wakati somo linaendelea, Mungu atakutana na wewe na utapata uponyaji. Lile ambalo Mungu amelikusudia ulipate kupitia kipindi hiki, Mungu atakuhudumia. Na somo letu la leo linaenda kwa kichwa kifuatacho, kinasema unaona nini? Unaona nini? Na maandiko yetu ya somo ambayo tutashirikiana wakati huu ni kutoka katika kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka mstari wa 25. Somo letu kama nilivyotangulia kusema inasema unaona nini? Kama ambavyo tunafahamu, kuona ni miongoni mwa kazi muhimu sana kwenye mwili wa binadamu. Tunafahamu kuona kunahusishwa na macho. Milango ya fahamu ambayo Mungu ameiweka kwa mwanadamu, kuna milango mitano ambayo tumeisoma mashuleni. Kuna masikio, kuna macho, kuna pua, kuna ulimi, kuna ngozi. Hii ni milango mitano: masikio kwa kusikia, macho kwa kuona, pua kwa kunusa, ngozi kwa kuhisi, ulimi kwa kuonja. Lakini leo tutaangalia eneo hili moja tu au mlango wa fahamu mmoja ambao unaitwa macho, na somo letu ambalo linaenda kwa unaona nini. Macho ni kama nilivyotangulia kusema ni kiungo kimuhimu sana kwenye mwili wa binadamu. Hata Biblia imethibitisha hivyo katika Luka 11:34 ambayo inasema taa ya mwili ni jicho, bali jicho likiwa bovu mwili hauna nuru. Lakini jicho likiwa zima, likiwa na uhai, mwili unao mwanga. Lakini katika Mathayo 6:22 anasema taa ya mwili ni jicho, bali jicho likiwa safi mwili wote unao nuru. Biblia tu yenyewe imetuthibitishia kwamba jicho ni taa ya mwili. Tunafahamu kabisa ukiwa huoni ni changamoto kubwa sana. Kuna mambo yanaendelea katika dunia unaweza usiyajue. Kuna vitu vingi unaweza usifahamu. Unaweza ukavielewa lakini usifahamu. Sasa leo tutakwenda kuangalia kisa hiki katika Biblia ambacho ni cha kweli na miongoni mwa kazi ambazo Yesu alikuwa akizifanya. Tutasoma katika kitabu chetu Marko sura ya 8 katika Biblia takatifu, Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka wa 25. Nitasoma katika jina la Yesu. Unasema hivi: wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji. Akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana. Nitarudia tena, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama, katika Biblia tunasoma tunaona hapo Yesu aliondoka kuelekea katika kijiji kilichoitwa Bethsaida. Alipokuwa akielekea kwenye hicho kijiji, watu wa mji ule wakamletea kipofu. Tunafahamu kazi ambazo Yesu alikuwa anazifanya. Miongoni mwa kazi ambazo Yesu alizifanya katika kipindi cha miaka 3.5 aliyokuwepo duniani ilikuwa kazi ya kuokoa, lakini ilikuwa kazi ya kuponya. Alifufua wafu katika kipindi alichokuwepo duniani. Watu waliokuwa wameonewa na nguvu za giza walifunguliwa, vipofu waliona, viwete walitembea, watasa walizaa, wagonjwa walipata, wale ambao walikuwa wanapata shida walipata uzima. Tunakumbuka kama habari ya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Lakini katika kisa hiki tunamwona sasa Yesu wanamletea kipofu. Miongoni mwa kazi ambazo nimesema Yesu alizifanya katika kipindi cha miaka 3.5 aliyokuwepo duniani, wanamletea kipofu ili apate kumponya. Yumkini hawa watu walikuwa wamezisikia habari za Yesu, walikuwa wamesikia vile miujiza ambayo alikuwa ameitenda, Walikuwa wamesikia habari zake anavyookoa watu. Walikuwa wanasikia habari zake anavyoponya watu. Walikuwa wanasikia habari zake kwamba kuna watu wenye mapepo wanafunguliwa. Na hawa watu wakaamua kumleta huyu kipofu ili apate kuponywa na Yesu. Na tutaangalia hawa wahusika watatu. Kwanza kipofu mwenyewe. Tutaangalia hawa watu waliompeleka kipofu kwa Yesu. Lakini tutamwangalia Yesu. Biblia yetu ambayo tumesoma, Biblia takatifu na neno la Mungu linasema hivi: Yesu alipofika Bethsaida, wakamchukua yule kipofu wakampelekea Yesu ili apate kuponya. Ni maombi yangu Mungu akupe watu. Tunafahamu upofu ni shida, upofu ni tatizo, upofu ni ulemavu kwenye mwili. Mungu kama amekupa macho ya kuona mshukuru, lakini wale ambao wame experience hiyo hali ya upofu wanaelewa. Kuna mahali anatamani kwenda, anaweza asifike, anahitaji msaada wa watu kumpeleka. Aidha msaada wa watu au fimbo ya kumpeleka. Anahitaji kusoma, wana maandishi yao. Kipofu anahitaji msaada wa kupelekwa kwa sababu anaweza akajikuta ameanguka au ameumia au amepita mahali ambako sio sahihi ya kupaswa kupita. Kipofu anahitaji mtu wa kumsaidia. Mungu, ni maombi yangu Mungu akupe watu watakao kuinua unapokuwa na shida. Maisha ya dhambi ni upofu, shida ni upofu, matatizo ni upofu. Inaweza kukufanya usiuone wema wa Mungu au ukaona kupungukiwa kwa utukufu wa Mungu. Lakini Mungu akupe watu sahihi watakao kuchukua kama hawa watu walimchukua kipofu wakampeleka kwa Yesu. Kwenye kisa cha Biblia ambacho tumekisoma, wakampelekea Yesu. Kazi yao ilikuwa kumpeleka tu Yesu. Anamponya au la, haikuwa kazi yao. Wao walimaliza kazi yao ya kumpeleka kwa Yesu. Na alipofika kwa Yesu, Biblia inasema hivi, Yesu akamchukua akamtoa mpaka nje ya kijiji. Akafika huko akamtemea mate ya uso, Biblia inasema. Alafu akamuuliza, unaona kitu? Kama somo letu linasema, waona nini? Akamuuliza kipofu kama unaona kitu. Biblia yangu inaniambia hivi, kipofu anajibu, anasema hivi, naona watu kama miti inakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Anajibu, naona watu kama miti inakwenda. Tukio hili la kuona watu kama miti inakwenda linatudhihirisha kwamba kipofu hakuona sawa sawa. Hakuona vizuri. Nikizungumza hii statement ya kusema naona watu kama miti inakwenda, nadhani watu ambao tumesafiri safiri sana tunafahamu. Naweza nikakupa huo mfano ili uelewe zaidi. Ukiwa umepanda kwenye basi linakimbia, ukiwa unatazama nje utaona kama miti inakimbia, watu wanakimbia. Tulikuwa tunafikiri, mimi wakati mdogo nilikuwa najua miti ndio inakimbia na nilikuwa najua watu ndio wanakimbia, lakini kumbe ukweli ni gari niliyopanda ndio inakimbia, mimi na gari niliyopanda ndio tunakimbia. Sasa kipofu, Biblia inasema hivi, alipomwambia waona kitu, kipofu alitazama juu. Biblia inasema alitazama juu. Alafu akasema naona watu kama miti inakwenda. Sasa usiniulize swali, Biblia haijaweka wazi. Kipofu aliwajuaje hawa ni watu? Alijuaje hii ni miti? Yumkini Biblia haijaweka wazi. Yumkini aliwahi kuwa anaona hapo mwanzo na sasa akapitia hii hali ya upofu. Kwa hiyo anawafahamu watu, anafahamu miti. Au yumkini amesikia sana, anaelewa kwa kusikia. Na nikwambie kitu, vipofu hawa hali ya kawaida ambao wanazaliwa na hiyo hali, nikwambie kitu cha kipekee ambacho Mungu amefanya kwao. Ninashuhudia kwa sababu mimi pia nimewahi kuexperience hali ya kutokuona. Wakati ninasoma niliwahi kupata hiyo shida ya upofu kabisa, nikawa sioni kwa muda kabisa wa kutosha. Kitu ambacho Mungu ameweka cha kipekee kwa vipofu, huwa anaongeza uwezo wa hisia wa hali ya juu sana. Kipofu anaweza kumtambua mtu ameingia, tunasema huyu ni fulani. Nakumbuka hata mimi nilikuwa nawatambua watu wakiingia tu, najua pua zangu zilikuwa very active, masikio yalikuwa active sana, nasikia. Kwa hiyo vipofu hao Mungu ameongeza sehemu, lakini ukweli ni kwamba jicho ni taa ya mwili. Sasa kipofu huyu anamwambia Yesu, naona watu kama miti inakwenda. Inawezekana uwezo mkubwa wa hisia ambao Mungu aliuweka, aliweza kuhisi hawa ni watu na miti inakwenda. Lakini Yesu alichokifanya, hatua nyingine aliyoifanya Yesu ni kumsogelea tena, akamgusa macho yake. Ndio tendo nalotaka tufatane, mpenzi mtazamaji. Alipomgusa macho yake, kipofu akaona, akawa mzima, akaona vitu vizuri, akaona sawa sawa. Lakini Biblia inasema akatazama sana. Alipotazama sana, akaona sawa sawa. Naomba twende ufatane na mimi mpenzi mtazamaji. Nianzie tu, nilianza kusema Mungu akupe watu sahihi watakao kusogeza kwa Yesu. Akupe watu sahihi watakao kupeleka kwa Mungu. Kuna wakati unapitia shida, unapitia changamoto, lakini huna watu sahihi watakao kusogeza kwa Yesu.
Wakati mwingine watu wanataka kusimama nafasi ya Yesu kwenye maisha yako. Ni maombi yangu Mungu aniinulie watu sahihi watakaonipeleka kwa Yesu. Hiyo nimeizungumza. Lakini tendo la pili alilolifanya kipofu na Yesu mwenyewe alipomtemea mate ya uso. Sijengi fundisho kwenye hilo. Mungu ni Mungu, hana kanuni za uponyaji wake. Anapoamua kuponya, huponya kwa kanuni anazozitaka. Sijengi fundisho kwenye hilo kwamba unapotaka kumwombea mtu mtemee mate, sijengi fundisho kwenye hilo. Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu atakufunulia namna ya kufanya. Lakini njia iliyohalalishwa sana kwenye Biblia ni ya kuweka mikono. Lakini sio lazima uwekewe mikono, unaweza ukaombewa tu hata kwa mbali na Mungu akakutokea. Mungu hana mipaka, uponyaji wake hauna mipaka. Lakini tendo lilofanyika la pili, tunaona Yesu alimtemea mate. Afu akamuuliza unaona nini? Nikwambie mpenzi mtazamaji, uponyaji wa Mungu, kitu cha kujifunza hapa, uponyaji wa Mungu hauendi nusu nusu. Mungu anapoponya, yeye huponya katika ukamilifu. Alipomponya hapa kipofu, alimponya katika ukamilifu. Andiko hili halituonyeshi kwamba eti Yesu alipomponya mara ya kwanza uponyaji haukutokea. Uponyaji ulitokea, kwa sababu Mungu huwa hafanyi kazi nusu nusu. Anapoponya anamaliza. Isipokuwa kwetu sisi, utambuzi wetu sisi binadamu ndo tunaweza tukaona kama kamchakato hivi, ni kama kahoma kanapungua pungua mpaka ninakuwa mzima, mpaka naweza kula, mpaka naweza kutoka, mpaka naweza kutembea. Lakini kweli Mungu anapoponya anamaliza. Ili la kujenga fundisho. Shida au changamoto hapa ilikuwa kwa kipofu. Biblia inasema alitazama juu. Najaribu kuwaza kwa utashi wangu, angewezaje kuona kama alitazama juu? Angeonaje watu anatazama juu? Angeonaje miti anatazama juu? Yeye alitazama juu. Yumkini aliona mawingu yanavyokimbia kwa mbali katika ile hali ya uoni wa mbali. Au yumkini imani yake ilikuwa ndogo tu kwa sababu Yesu alimtemea mate. Labda alitegemea angemgusa kama ambavyo amesikia aliwagusa watu, au aliwatamkia tu neno. Tendo la pili la Yesu kumgusa macho litaka kumdhibitishia huyu kipofu kwamba uponyaji wangu ni mkamilifu. Yumkini kwa sababu ya imani haba ya kipofu akamgusa kama alivyozoea. Kama hivi leo ambavyo wako watu wasipoguswa, wasipowekewa mikono, wanahisi kama hawajaombewa. Na hii imetukuta tuangukie kwenye mikono mibaya kwa sababu tunapenda kuwekewa mikono. Lakini nikwambie, unaweza usiwekewe mikono ukaombewa hata ulipokaa hapo nyumbani unapotazama kipindi hiki, Mungu akakutokea hapo hapo ulipo, kwa sababu uwezo wa Mungu hauna mipaka. Hivi leo naweza nikawa naongea hapa na nikamwombea mtu, uponyaji ukatokea nchi za mbali huko, na Mungu akakutana na mtu akamponya hapo ulipolala, akakuponya, kwa sababu uponyaji wa Mungu hauna mipaka. Kwa Mungu alipomgusa kipofu mara ya pili, ilikuwa sio kwamba ndio uponyaji unatokea. Uponyaji ulishatokea toka awamu ya kwanza. Isipokuwa tendo la pili alilolifanya kipofu ndio linatuthibitishia uponyaji wa Mungu ulikuwa ukishafanyika. Biblia yangu inaniambia hivi, akatazama sana. Kipofu akatazama sana. Hili neno kutazama sana lina maana kubwa sana. Na hii maana ambayo nataka mpenzi mtazamaji uende na mimi huku kutazama sana. Yesu alipomgusa kwa mikono yake, alipogusa macho yake, kipofu akatazama sana. Huku kutazama sana ni kuweka full concentration. Kipofu akatafuta umakini. Kipofu aliongeza imani yake ya kutaka kuona. Alizingatia kutazama kuona, alizingatia kutaka kuona. Na ndipo uponyaji wake ulipothibitishwa. Mungu anapoponya amemaliza. Kazi inakuwa kwetu kuamini kazi ya uponyaji aliyoiponya. Kazi aliyoifanya, je, unaipokea na kuiamini? Ndio ilikuwa kazi ya kipofu. Alipotazama sana, alipoweka umakini wake, aliposema yes, kumbe ninaweza nikaona. Alipoweka umakini wake ndipo uponyaji ulipotokea. Biblia yangu inaniambia hivi, akaona vizuri, akaona sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie huku kutazama sana. Na kama kichwa cha somo kinavyosema, unaona nini? Unapopitia mambo magumu unaona nini? Unaona watu wanaokupitisha au unaona shida? Unapopitia mambo magumu kwenye ndoa unaona nini? Je, unaona watu kama miti inakwenda? Au unajaribu kutazama sana? Huku kutazama sana nako kuzungumzia kunahusishwa na kuomba. Unapopatwa kitu, je, unachukua hatua gani? Unapopitia magumu unachukua hatua gani? Je, unalaumu? Je, unanungunika? Je, unafedheheka? Je, unahuzunika? Kabla hujafikia hatua hiyo, hebu tazama sana. Kutazama sana ni kuingia kwenye hatua nyingine ya zaidi, ya kuingia ndani zaidi, ya kutaka kujua hili jambo lina makusudi gani.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokutana na Musa katika kichaka, Musa alikiona kichaka kinateketea. Lakini Biblia yangu inaniambia hivi, akasema hivi, nitageuka nitazame sana. Sio kwamba kukiona, alikiona, lakini alichukua hatua ya ziada ya kutazama sana. Alichukua hatua ya ziada ya kutaka kujua nini makusudi au mapenzi ya hiki ninachokiona. Je, unapopitia wakati mgumu kwenye familia yako, unatazama, unaona nini? Je, unaona watu kama miti inakwenda? Yaani kuona watu kama miti inakwenda, unaona juu juu tu, unaona kawaida kawaida tu, unachukulia poa. Waswahili wanasema unachukulia poa, unachukulia obela obela, unachukulia kawaida kawaida tu. Lakini nikwambie, jambo lolote linapokupata kwenye maisha yako, jaribu kutazama sana, kwa sababu kwenye kila jambo liko fundisho la Mungu, kwenye kila jambo liko kusudi la Mungu. Nitoe ushuhuda huu uliwahi kunipata, ambao utakazania zaidi somo ile ambalo nimelifundisha la kutazama sana, kipengele hiki nilichopo cha kutazama sana. Nakumbuka niliwahi kupitia huko nyuma sana. Niliwahi kupitia mtu ambaye nilikuwa nampenda, rafiki yangu, alizungumza mambo magumu kwa ajili yangu. Niliposikia nikasikia kuumia sana, nikasikia kufedheheka sana. Nikajiuliza maswali mengi. Lakini nikachukua hatua ya pili ya kuingia kuomba. Nikamwambia Mungu, kwa nini huyu mtu? Kwa nini? Unajua Mungu alichonijibu, ambacho nikamshukuru Mungu sana. Wakati mwingine tunaamua vibaya kwa sababu hatutazami sana, hatujaribu kutafuta makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu na mafundisho ya Mungu na maonyo ya Mungu kwenye vitu ambavyo tunapitia au tunakutana navyo. Aidha ni viwe vizuri au vibaya. Wakati mwingine tunajikuta tumepotea, wakati mwingine tunajikuta tumeamua vibaya kwa sababu hatuangalii makusudi ya Mungu, hatuangalii mapenzi ya Mungu, hatutazami sana kwenye hilo jambo. Nilipochukua hatua kuingia kwenye maombi, Mungu alinifunulia upendo wa ajabu juu ya yule rafiki yangu aliokuwa nao juu yangu. Imagine mtu amekusemea vibaya, alafu Mungu anakuonyesha huko kukusemea vibaya kulikuwa inspired na upendo wa ajabu aliokuwa nao juu yangu mimi. Ni kwa sababu ananipenda. Kwa sababu ananipenda akaumia moyo. Yaani upendo wake ulimfanya aumie moyo. Na kwa sababu aliumia moyo akaamua kumshirikisha mtu jambo hilo. Tatizo ni kwa mtu aliyemshirikisha. Lipo nipata mimi nikaliona ni baya. Lakini kumbe Mungu akanifunulia upendo wa ajabu uliopo juu ya yule mtu kwangu mimi. Nilipojua nimwambia Mungu naomba unirehemu. Na nilimfuata nikamwambia naomba unirehemu. Niliposikia hivi na hivi niliumia sana kwa ajili yako. Lakini Mungu amenionyesha upendo wa ajabu ulionao juu yangu. Ndio akanisimulia scenario yote ilivyokuwa. Mungu akusaidie. Hilo lilikuwa fundisho langu mimi. Mungu akusaidie. Ninafahamu kuna ubinadamu tunapopitia wakati mgumu. Somo hili linanifundisha mimi na kufundisha na wewe. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Tunawaza vibaya wakati mwingine. Tunaona watu mbele yetu waliotuumiza. Tunaona watoto wetu wametuumiza. Tunaona waume au wake zetu wametuumiza. Lakini je, umejaribu kujua kusudi la Mungu kwenye hilo? Kama ambavyo tunaona, vivyo hivyo hata kwenye mambo mazuri yanapokuja, uliwahi kujiuliza katika haya mambo mazuri unaona nini? Biblia inatuelezea habari za Yusufu alipokuwa gerezani. Farao anaota ndoto. Aliona mema, akaona mabaya. Aliona wale ng'ombe walioshiba, lakini aliona ng'ombe waliokonda. Wale waliokonda wakawala wale ng'ombe walioshiba. Lakini ndoto ilimsumbua Farao, akatamani kujua ni nini. Na nikwambie kwenye ile baraka ya ng'ombe walionona, Mungu anatoa fundisho kwamba Farao, andaa, kuna miaka ya njaa inakuja. Hii shibe ulionayo itaisha, miaka ya shibe inakuja, miaka ya njaa itakapokuja, shibe hii hautaikumbuka tena. Kwa kwenye kila jambo zuri pia kuna makusudi ya Mungu. Jaribu kumuuliza Mungu. Kuna wakati mwingine unapata kazi, umewahi kumuuliza Mungu, hii kazi ni yako? Sio kila baraka inayokuja ina kusudi la Mungu. Na sio kila jambo baya ni baya. Mama mchungaji wangu, mama mchungaji Mwicha aliwahi kufundisha hiki kitu akasema hivi, sio kila jambo baya linapokuja ni baya. Kuna jambo baya linakuja ili likujulishe uzuri. Lakini kuna jambo baya linakuja ili likujulishe aina ya watu ulionao. Kuna jambo baya linakuja ili likuepushe na mazingira fulani. Kuna jambo baya wakati mwingine linakuja ili kupeleke kwenye hatua nyingine ya baraka. Je, unaona nini kwenye hilo jambo unalopitia? Yumkini mpenzi mtazamaji, unapitia mambo magumu hapo ulipo. Wewe unayenisikiliza na kuniona na kunitazama, yumkini unapitia jambo gumu. Hebu umewahi kumuuliza Mungu kwenye hili jambo kuna kusudi lako? Unaona nini kwenye hilo jambo? Unaona mapenzi ya Mungu au unaona makusudi ya adui?
Kila jambo unalopitia kwenye maisha yako haliji kwa bahati mbaya. Aidha lina onyo au lina darasa ambayo ni funzo, au lina mapenzi makamilifu ya Mungu anayotaka yatimie kwenye maisha yako, au lina makusudi ya adui ya kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Haya mambo manne lazima yatokee kwenye jambo lolote unalopitia. Hata kama ni la baraka, yomkini lina makusudi ya Mungu, au lina makusudi ya adui ya kukutoa kwenye mpango wa Mungu, au lina onyo, au lina fundisho. Jambo lolote linalokukuta, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie nifike kwenye hatua ya kutambua, ya kuona. Unaona nini? Na kuona nini hakuji tu kama hujatazama sana. Unatazamaje sana? Yumkini unaweza kujiuliza sasa ninatazamaje sana? Unatazama sana kwa kuomba. Kwenye maombi kuna majibu. Nimekupa ushuhuda wangu. Nilipoingia kuomba, Mungu akanijibu, akaniambia, akanionyesha upendo wa ndugu yangu. Kwenye maombi kuna majibu. Kuna mambo mengine ukiingia kwenye maombi Mungu anakuambia nashughulika na wewe, nafsi yako. Kuna mambo mengine Mungu anashughulika na kutokusamehe kwako ili usamehe. Hakuna ubaya bila wema. Utajuaje kusamehe kama hujapitia mambo ya kuumiza? Utajuaje kufurahi kama hakuna huzuni? Utajuaje kucheka kama hakuna kulia? Lazima upitie baadhi ya hayo mambo ili yakujulishe upande wa pili. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie. Tunatazama kwa kuomba. Kwenye maombi kuna majibu, lakini tunatazama kwa kusoma maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yana majibu. Maneno ya Mungu yana majibu. Kuna wakati mwingine unatekewa, unamuuliza Mungu, unaona sasa hata watu ambao walikuwa ni msaada wangu hawana msaada tena. Bosi wangu hana msaada tena. Mzazi hana msaada tena. Familia yangu hana msaada. Wakati mwingine mpaka mchungaji au mtumishi wa Mungu unaona hana msaada. Lakini nikwambie maneno ya Mungu yanajibu. Niwe kupita kipindi cha namna hiyo hiyo, naona hakuna msaada. Mungu akasema na mimi katika Ibrania. Akasema hivi, kile kifungu kinasema hivi, sikumbuki tu kukikoti, ndakikoti tu sikumbuki, ila ninajua ni Ibrania. Biblia inasema hivi, hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanifanya nini. By that time napata andiko hili, nimepita kwenye wakati ambao naona sasa mwanadamu azifu ananitishia maisha yangu, lakini Mungu anajitokeza kwa maneno yake. Hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Natiwa nguvu na hilo andiko. Nimetazama sana kupitia andiko, nikitoka hapo umeinuliwa. Kwa maneno ya Mungu ni hatua ya kutazama sana. Kwenye neno la Mungu, Biblia inasema katika Timotheo wa pili, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwenye maandiko, kwenye neno la Mungu kuna majibu ya changamoto zetu, kuna majibu ya furaha zetu, kuna majibu ya tabu zetu kwenye maneno ya Mungu. Sasa unatazama sana kwa kusoma maneno ya Mungu, lakini unaweza ukatazama sana kwa kuuliza mapenzi ya Mungu. Mungu ni rafiki yetu, Mungu ni baba yetu. Kuna wakati mwingine huwa ninaomba mpaka familia yangu huwa inacheka namna ninavyoomba. Naweza nikawa naomba kama naongea. Namwambiaga Mungu kama baba. Naambia angalia sasa, kuna hili na hili mimi siwezi. Na hapa nilipo nimekasirika. Ndio ninaomba hivyo. Nataka kujua Mungu, unataka nini kwenye hili? Kwa nini unaruhusu hili na hili na hili na hili? Nataka kujua. Nikwambie ukweli, ni ukaidi tu wa mioyo yetu, lakini Mungu huwa anasema. Kama hatosema kwa maneno yake, atasema kupitia mtu, atazungumza na wewe kupitia maneno yake. Lakini kwenye maombi, sauti ya upole na utulivu itakufariji na kusema. Wakati mwingine Mungu aliwahi kusema na mimi kupitia mtoto mdogo mtaani napita, akanionya. Mungu anaweza kusema na sisi, anasema. Mungu hanyamazi kimya, anasema. Lakini tunapotazama sana, wazazi tunaelewa. Mtoto akija analia tu, kama hujui analilia nini, unaweza kumpiga. Lakini anapokuja anajieleza, anasema Mungu Baba, nataka hiki na hiki na hiki, sina hiki na hiki. At least mzazi unajua pa kuanzia jinsi ya kumsaidia. Ndivyo unapochukua hatua ya kutazama sana, ni hatua ya kujieleza na kutaka kujua makusudi na mapenzi ya Mungu. Unaona nini kwenye maisha yako? Kwenye hayo unayopitia unaona nini? Kwenye tabu unazopitia unaona nini? Kwenye hiyo kazi uliyoipata unaona nini? Unaona mapenzi ya Mungu au unaona tu ndo kana kwamba inakutoa kwenye makusudi ya Mungu? Unaona nini? Tuwe watu wa kujiuliza, unaona nini? Mungu mwenyewe anamuuliza Yeremia katika Yeremia 1, ukisoma kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 12, mstari wa 11 anamwambia, Ndipo neno la Mungu likanijia kusema, Yeremia, unaona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Akasema umeona vema. Mungu mwenyewe anakuuliza unaona nini? Anataka utazame sana. Yesu anamuuliza kipofu, unaona nini? Mungu anamuuliza Yeremia, Yeremia anasema nimeona ufito wa mlozi. Mungu anamwambia vema, umeona vema, maana ninaliangalia neno langu nipate kutimiza. Kumbe baada ya kutazama, ya kuona, ndipo Mungu anapojifunua zaidi. Ukiendelea kusoma hapo Yeremia utaona Mungu anajifunua. Baadaye anamuuliza unaona nini? Anaona sufuria inayotokota. Ukiendelea mbele Mungu anajifunua zaidi huko, lakini baada ya kuput concentration, kuangalia kwa umakini zaidi, unaona nini? Unaona nini leo kwenye shida unayopitia, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako? Yumkini unaona watu kama miti inakwenda, unaona vitu havieleweki, unaona mambo hayaendi, watoto hawaeleweki, mume haeleweki, mke haeleweki, kazi haieleweki, bosi haeleweki, familia haieleweki, masomo hayaeleweki. Nikwambie hapo ndipo pa kutazama sana. Mungu atakuonyesha wapi umekosea au wapi unafanya vizuri au nini cha kufanya. Mungu atakuonyesha kwa sababu ni mwaminifu unapochukua hatua ya kutazama sana. Mpenzi mtazamaji, mambo haya ni mazuri sana, ningependa kuniendelee kuongea na wewe, lakini najua yupo mtazamaji anayenitazama hujampa Yesu maisha yako. Nikwambie, kuchukua hatua ya pili, unaweza ukaona, lakini kumbe una upofu. Kuna upofu wa mwili. Ni afadhali ya upofu wa mwili. Nimetangulia kusema vipofu wa mwili hao wameongezewa hisia, uwezo wa kusikia na uwezo wa kunusa na uwezo wa kutambua. Wameongezewa kwa viwango vya juu sana. Kipofu wa kiroho hana chochote cha kumsaidia. Kipofu wa kiroho naweza kumfananisha na mtu mwenye maisha ya dhambi ambaye hajampa Yesu maisha yake. Huo ni upofu. Unapompata Yesu kwenye maisha yako, anafanyika nuru. Biblia inasema yeye ndiye nuru ya uzima katika Yohana 1. Anasema yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Unapompata Yesu unapata nuru. Ina maana usipokuwa na Yesu una upofu wa maisha. Yumkini leo hii unanisikiliza. Nikwambie kitu kimoja mpenzi mtazamaji. Kuna maisha baada ya maisha haya. Haya maisha unayoyaishi duniani yapo mengine. Na kitu cha kipekee Mungu alichokiumba, roho ya mwanadamu haifi. Na ndio maana mtu anapokufa tunasema mwili wa marehemu. Marehemu mwenyewe yuko wapi? Hayupo hapo. Lakini yupo, amechagua maisha mengine. Na hayo maisha mengine yanategemeana na umeishije kwenye maisha haya. Maisha ya mengine yanaandaliwa na maisha haya. Ukifa bila Yesu, obviously unaangukia maisha ya motoni milele. Ukifa na Yesu unaangukia kwenye mikono salama ya Mungu. Hauwezi kutazama sana kufikia kwenye viwango vya kuona Yesu aseme na wewe kama hujawa na huyu Yesu. Leo hii kama unamtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, unaweza ukanifuatisha maombi haya ninayoomba na wewe. Kwa imani kubwa hapo hapo ulipo, Mungu atakutokea na kukutana na wewe. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia leo kwenye maisha yangu, ufanyike nuru, ondoa upofu wa kiroho, ondoa shida zote na uovu wa adui kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu. Ufanyike makao kwenye nafsi yangu, ufanyike makao kwenye mwili wangu, uwe Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Ninakupokea e Yesu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa na hata milele ninakuchagua ewe Yesu, katika jina lako Yesu, amen. Nitakuombea. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye amekuchagua wewe uwe Bwana na Mwokozi. Uwe Bwana mtawala wa maisha yake, uwe Mwokozi ukamwokoe Bwana. Ukamwezeshe sasa kuona vyema, ukaondoe upofu wa mwilini, ukampe upofu, ukampe macho ya rohoni yenye kuona sawa sawa, yenye kukutazama wewe Bwana. Na kila changamoto na shida anayoipitia huyu mpenzi anayetazama, kwa jina la Yesu Kristo ninanyamazisha kimya. Yumkini mwingine amekuwa akiona shida, akiona tabu kwenye familia, akiona tabu kwenye maisha yake, akiona tabu kwenye kazi yake. Yesu wa Nazareti, wewe Mungu usiyefungwa na umbali, usiyefungwa na umbali, kwa kutane naye alipo, kwa jina la Yesu wa Nazareti, uponyaji wako ukadhibitike sasa Katika jina la Yesu wa Nazareti, ninaacha yote mikononi mwako Mungu. Ninamkabidhi na anayefuatilia kipindi hiki. Mungu wetu kaendelee kusema naye. Roho Mtakatifu sema naye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Asante sana, nikukaribishe. Tunapatikana kanisa la Mbagala Kizuiani kwa mchungaji na makamu askofu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God Mbagala Kizuiani, anaitwa Dr. Magnus Muhiche, ni baba mkarimu sana. Namba zitapita hapo, atakupokea, tutakuhudumia. Karibu kwa maombezi, ni bure kabisa. Karibu sana. Ibada zetu ni siku ya Jumatano saa 12 asubuhi mpaka saa 1 na saa 10 jioni mpaka saa 12, na Ijumaa hivyo hivyo saa 12 asubuhi mpaka saa 1, saa 10 jioni mpaka saa 12. Jumapili tuna ibada mbili. Saa 12 asubuhi tunaanza kwa maombi mpaka saa 12:30, ibada mpaka saa 4. Saa 4:30 inaanza ibada ya pili mpaka saa 8. Karibu sana na Mungu akubariki sana.